E bwana, mi nataka nishare na wewe hii habari. Nilitembelea Twitter kwenye akaunti moja ya jamaa anajiita Dume la Nyani, nilikuta kuna posti ambayo ameiandika na video clip ya kijana akiwa anamchora Mo Dewji. Sasa ujumbe uliokuwa pale juu ulikuwa hivi: braza, alafu akamtagi Mo Dewji akasema watu wana show love huku, tuna picha yako huku, usiishie. Akatagi akaunti ya Simba Sports Club Tanzania kwamba usiishie kwenye soka, kuna vipaji vingine huku. Mwisho wa kunukuu ujumbe huo wa Dume la Nyani. Sasa bosi kubwa Mo Dewji, si unajua walimtagi na wakimtagi ni lazima uone. Sasa yeye bosi kubwa baada ya kuona, yeye akaretweet kule FB wanasema kushare. Baada ya kushare alafu akaandika tu asante. Bas, neno moja tu Mo Dewji aliandika. Narudia tena, bosi kubwa mwenye Simba yake aliandika neno moja tu, yani asante. Bas. Sasa ngoja nikusomee comment chache za watu wenye mitazamo tofauti tofauti. Mfano kama huyu Mudi Mabiriani, yeye alicomment hivi: nawe mchoraji uwe unaangalia wa kuwachora, unaacha kumchora Mudi Mabiriani upate hata zawadi, huku umechezea asante tu. Akaweka emoji za kucheka. Mdau mwingine yeye alisema, nunua picha hiyo, si umeona anakuvalisha koti hapo? Basi jua ana uwezo wa kukuvalisha kanga pia. Akaweka emoji za kucheka, ila lengo alimshauri Mo Dewji anunue, atoe zawadi kwa kijana. Lakini kuna mmoja ye alikubaliana na Mo kwa kuandika hivi: asante is the best in public, sio lazima aseme atakachokifanya. Yaani pengine Mo hajataka kujionyesha mbele za watu zawadi gani ambayo atampa kijana au kampa huyo kijana. Hayo ni mawazo ya huyu jamaa aliyecomment. Katika wadau na kusogezea, huyu atakuwa wa mwisho ambaye anaitwa Deo Nkanda. Yeye kasema, mbona kama unalazimisha bosi, ungetumia caption shawishi ili mtu anunue, ila sio kwa staili. Bwana bosi kubwa Mo tajiri kijana kachorwa, na kwa mujibu wa yeye kaona asante inatosha. Je, nataka uniambie ndugu mtazamaji, ungekuwa wewe ungefanyaje? Niambie, ungeshow love kwa design ipi? Ila nataka nikusomee bonus comment hapa makini kutoka kwa Abdalla Mushi. Yeye aliuliza kwamba tunawezaje tumia technology kuadresi suala la kiuchumi la wasanii wa sanaa ya uchoraji made in Tanzania, alafu aka hashtag originality. Sasa huo nao ni mjadala mpya. E bwana, unaweza niandikia katika komenti mawazo yako kuhusiana na ujumbe wa kwenye video hii unaoitazama, lakini kama unatazama bila ya kusubscribe, tafadhali subscribe kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yapo chini ya video clip hii, na kisha gusa alama ya kengele itakayojitokeza ili usipitwe na video kama hizi. Enjoy habari na matukio kupitia Abelvil TV, the island of hot news.